Ni Sheikh Yusuf Diwani. Kama tunavyofahamu huwa na mengi, lakini mi wanapenda sana kumuita mzee wa zawadi. Unajua baba muda wote anapokuja huwa tunafurahia ile zawadi. Sheikh Yusuf Diwani hutupatia zawadi ya mawaidha, hutupatia zawadi ya ilmu, lakini pia hutupatia zawadi ya kuweza kujitibu sisi maradhi mbalimbali kutokana na mafundisho, lakini pia na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na moja kwa moja tayari Sheikh Yusuf Diwani kaingia ndani ya studio zetu. Kikubwa zaidi ambacho tutaweza kukizungumza, basi ataweza kutujulisha nini ambacho tutaweza kukizungumza kwa siku ya leo. Nachokusihi tu kuwa makini, lakini endelea kufungulia redio yako. Nilivyokujuza awali kuwa Sheikh Yusuf Diwani nipo naye, lakini yupo pia kaambatana na Sheikh au wajina wake Yusuf na Makate. Combination kubwa kabisa, tutaweza kufahamu nini ambacho anacho Sheikh Yusuf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akhui, nashukuru sana na mimi hupenda sana kukuita Thamarati TV kwa sababu unasababisha makubwa kule Thamarati.
Ndiyo, kwa hiyo lakabu zote hizo.
Aiwa.
Vipi habari za wakati huu?
Habari za wakati ni nzuri, namshukuru Allah tabaraka wa taala, tuko hai na salama na insha Allah mambo yanaendelea vizuri katika utaratibu uliokuwa sawasawa insha Allah biidhnillah.
Nimeonyeshwa kuwa kuna zawadi ambayo itaanza kutolewa katika jiji la Dar es Salaam hili, lakini baadaye zawadi hiyo pia itavuka mipaka mpaka kufika katika visiwa vya Mombasa kule.
Sahih, naam. Sahih. Sahihi kabisa.
Nini ambacho unamwahidi msikilizaji kabla tuweze kuingia katika kile ambacho umemwandalia leo?
Naam.
Kwanza naomba uigusie kidogo hiyo zawadi ambayo watu wataweza kuifaidi hapa, lakini pia wale wakazi wa jiji la Mombasa pia wataweza kuifaidi.
Sahih. Ndiyo. Akhui, mimi niseme tu kwa mujibu wa wasikilizaji ambao naamini kabisa wanaposikia sauti zetu hizi huwa wanakuwa makini sana katika kutufuatilia na katika kujua ni nini ambacho kinachokwenda kujiri. Zawadi tunayokusudia ni zawadi ya kitu kinachoitwa ibtalu sihri, kwa maana ni aina ya mjumuiko wa dawa za aina tatu zilizotajwa kwa kinywa cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na Allah tabaraka wa taala akazieleza vile vile kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani na namna ambavyo zinaweza kuwa ponyo kwa watu wenye maradhi ya kishetani, kwa watu wenye maradhi ya kichawi, lakini kadhalika na hata baadhi ya maradhi ya kibaioloji kwa mujibu wa watafiti na wanavyoni katika yale ambayo walioyasema. Kwa hiyo ni wiki ya zawadi na ni zawadi bora sana, na kwa hapa kwetu katika ardhi ya Dar es Salaam zawadi hiyo itakwenda kupatikana siku ya Jumamosi biidhnillah tabaraka wa taala pale katika kituo chetu kinachopatikana Chamazi Magengeni. Yani wewe unapofika pale Chamazi Magengeni hata usipate shida ya kupiga simu. Wale madereva bodaboda yoyote utakayemuona pale Chamazi Magengeni, we mweleze, mwambie nataka kwenda kwa Sheikh Yusuf Diwani, biidhnillah tabaraka wa taala utakuwa umefika. Kwa hiyo itakwenda kupatikana zawadi inayoitwa ibtalu sihri, kwa maana kubatilisha, kuvunja, kuvua, kuondosha nguvu na maradhi na mazonge yanayosababishwa na uchawi pamoja na mashetani. Ni mjumuiko wa dawa za aina tatu ambazo hizi dawa za aina tatu zote zimetajwa kwa kinywa cha Bwana Mtume Muhammad na zina furui na asli katika Qur'ani.
Sallallahu alaihi
Na mimi biidhnillah tabaraka wa taala katika wakati huu tuliokuwa nao, mimi nitazitaja moja baada ya nyingine na utendaji wake, na je, zinapochanganywa zikawa pamoja, faida gani kwa ukubwa wake, kwa hadhi yake inaweza kupatikana katika afya na maisha ya binadamu. Napenda sana kunukuu maneno ya mmoja katika wanachuoni wakubwa, Al-Imamu Al-Baihaqi, anasema sifatul ilmi al-inkishaf wa laysa al-ilzam. Anasema sifa ya ilmu ni mtu kwanza awe anajua, kwa maana lazima ifikie mahala uwe unajua, isifikie mtu ukawa unazungumza kitu kwa kukiona tu. Mathalan, kuna mtu anaweza kuzungumzia mkunazi kwa sababu kauona tu, yani upo nyumbani kwake, au kwa sababu anajua unapatikana katika maduka fulani, anakuta tayari umeshasagwa, tayari upo katika hali ya unga, basi tu kwa hali hiyo tu yeye anazungumza tu vitu kwa sababu anauona. Sasa hili ni jambo jingine, lakini kukizungumzia kitu kiilmu, kimaarifa, kiujuzi ni kitu kingine pia. Hapa pia nataka twende vizuri sana, kwa sababu katika mazingira kama haya watu wapo katika kutafuta mahala gani patakuwa salama kwa matatizo yangu.
Ni mahala gani patakuwa suluhisho kwa mashaka yangu? Ni mahala gani ambapo kwangu biidhnillah huenda ikawa ndio sababu ya mimi kumalizikiwa na mazonge ambayo yanayonisibu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sasa vitu hivi vitatu navyo kadhalika, hata uchanganyaji wake, al-akhi bwana Thamarati hapa, hata uchanganyaji wake unachanganywa kwa maarifa, kwa ujuzi, kwa kujua kiwango cha hiki na kiwango cha kile na kiwango cha kile.
Ndio.
Je, vinakwenda sambamba au vinatakiwa kuachana katika uchanganyaji? Hili ni jambo pia linahitaji ilmu, sio tu ukijua mkunazi basi ujue tu. Maana nitazungumza mimi vitu vitatu, labda nivitaje kwanza alafu nianze kunyambua kimoja baada ya kingine kwa kauli za wanavyoni na watafiti.
Ndio.
Na je, vitu hivi vimebainika vipi katika hali ya aina gani? Na je, Bwana Mtume Muhammad alipozungumza katika zama hizo, vipi mimi na wewe sasa tunaweza tukapata ponyo, tunaweza tukanusurika, tunaweza tukaondokewa na mazonge, tunaweza tukaondokewa na machawi, tunaweza kuondokewa na madhara, tunaweza kuondokewa na maradhi, lakini kadhalika tukawa katika hali iliyokuwa bora. Ni kwa namna gani na utaratibu wa hali ya aina gani? Hapa sasa naomba uwe makini sana ndugu yangu msikilizaji, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Asante sana Sheikh Yusuf Diwani.
Naam.
Msikilizaji, kama alivyokusihi kuwa umakini ni kitu cha hali ya juu ambacho unastahili kuwa nacho, kwa sababu ni vitu vitatu ambavyo viko kitaalamu, lakini pia ni somo ambalo unaweza kulipata. Sheikh Yusuf Diwani, kabla uweze kuingia huko, unajua kuna baadhi ya dawa ambazo tunasema kuna dawa ambayo tukienda chemistry hapa tunaipata, kuna dawa tukienda sehemu fulani tunaipata.
Naam. Naam, sahih.
Ibtalu sihri hiyo inapatikana tu kwa Sheikh Yusuf Diwani au tukienda hata sehemu nyingine pia tuna uwezo wa kuipata?
Naam. Sahih. Ibtalu sihri ambayo tayari imekwisha changanywa vizuri ikawa katika utaratibu wake, hii utaipata kwa Sheikh Yusuf Diwani Chamazi Magengeni, na inapatikana siku ya Jumamosi inshallah.
Ndio. Ndio.
Kutakuwa na dua kubwa ambayo itakwenda sambamba na kujipatia hiyo ibtalu sihri.
Naam.
Lakini kadhalika katika ilmu tutakayotoa pia una fursa ya kuweza kutafuta hivi tutakavyovitaja wewe mwenyewe kwa utaratibu wake na ukachanganya katika mfumo wa maelezo tutakayoelekeza.
Ndio.
Maanake utakuwa pia umepata ilmu ya kuweza kujifanyia mwenyewe. Lakini mara nyingi sana wanadamu tulivyo, na hasa ndivyo inavyotakiwa, lazima kwanza upate kilichokuwa tayari, alafu ndipo sasa na wewe ufanye maandalizi kwa wakati mwingine ili kuweza kujinasua na kujinusuru dhidi ya mazonge na mashaka ya aina mbalimbali kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Ndio. Naam, Sheikh Yusuf Diwani, naona umeambatana na Sheikh Namakate.
Naam. Sahih.
Nitampatia fursa baadaye kidogo kuweza kumsalimia msikilizaji, kutokana na kuwa naona mambo hayo kidogo haturuhusu.
Aywa. Naam, naam.
Kwa nitampatia muda baadaye kidogo.
Aywa. Sahih.
Tuingie moja kwa moja Sheikh Yusuf Diwani katika somo lile ambalo msikilizaji umeweza kumwandalia, lakini ninachomsihi tu ni kile ambacho umeweza kusisitiza kuwa umakini ni kitu cha hali ya juu kuweza kusikiliza, kwa sababu baadaye tutaweza kuruhusu simu, na tunaporuhusu simu basi isije ikawa ni ile mtu kaja hajui cha kuuliza ni nini.
Ya salam. Naam. Naam. Sahih. Naam. Naam. Sahih kabisa.
Tuwe makini katika kusikiliza. Sheikh Yusuf Diwani, karibu sana.
Naam. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallam.
Naam.
Mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo tutakwenda kuzungumza aina ya dawa tatu ambao lau kama zitachanganyika pamoja katika mustawa na kiwango kinachotakiwa na katika uchanganyaji uliokuwa bora unaokwenda sambamba na ilmu na maarifa, hii sasa inakwenda kuitwa ibtalu sihri, maanake ni kubatilisha masala ya kichawi na kadhalika vile vile kuweza kuondosha baadhi ya maradhi ya kibiology ambayo tutakayoyaeleza hapa kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dawa hizo tatu zimekuwa maarufu sana katika masikio ya watu. Cha kwanza kuna kitu kinachoitwa sidrun, kwa maana mkunazi. Lakini cha pili kuna kitu kinachoitwa hulba, kwa maana uwatu.
Na cha tatu kuna kitu kinachoitwa khardal. Vyote hivi vimetajwa kwa kinywa cha Bwana Mtume Muhammad na vimetajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Nami nitanukuu kimoja baada ya kingine, na kadhalika tutakwenda kutazama kila kimoja na utendaji wake. Na vipi sasa iwapo kama vyote vitachanganywa mahala pamoja, bila shaka ile ponyo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala itakuwa kubwa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, nitaanza kwa kutazama sidri, mkunazi, ambao baadhi ya watu hutumia mkunazi kimakosa, baadhi ya watu hutumia mkunazi katika hali ambazo haziendi sambamba na maarifa na ilmu. Kwa mazingira kama haya ndiyo maana tunahitaji kupeana ilmu, kupeana maarifa, kupeana ujuzi, lakini kadhalika vile vile watu tuweze kuyafanya mambo katika hali ya ufasaha wa hali ya aina yake. Isifikie mtu tukawa ni watu ambao tunafanya vitu ambavyo havina ushahidi, havina maarifa, havina rejea. Yani ukimuuliza mtu unachokisema kinapatikana wapi, katika kitabu gani, unachokisema kinapatikana alimu gani amekitaja, inakuwa ni shida, ni matatizo. Yani kuna watu tabia yao ni kubunibuni vitu, na kile kitu kinavyobuniwa katika mazingira kama haya na kadhalika, kikawa kinajirejea rejea kwa kubuniwa buniwa, yeye anahisi ndio kupatia kwenyewe, kwa wakati kitaalamu na kiilmu na kimaarifa ni vitu vya ajabu ajabu tu katika mazingira kama haya. Sasa nataka twende tukamuone mwanachuoni Ibn Hajar katika Fathul Bari katika sahihi ya Bukhari. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, amesema Hafidh bwana mkubwa Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari, wa dhakara Ibn Battal, na akataja vile vile mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn Battal fi kutubi Wahb ibn Munabbahi, katika vitabu vilivyoandikwa na mwanachuoni mkubwa anaitwa Wahabu ibn Munabbahi. Huyu ni al-Yamani, ni mmoja katika wanavyuoni wa ilmu ya historia. Huyu bwana mkubwa huyu anasema an ya'khudha sab'a waraqati min sidri akhdarin, iwapo mwanadamu kama atakuwa amezongwa na mabalaa ya uchawi ili aweze kunusurika. Hapa ndipo nataka tunaanza kwanza kuichambua sidri, mkunazi na namna yake na vipi mtu anaweza kuitumia. Je, inafanya kwa matatizo gani na mashakili hayo yanakwenda kwa utaratibu gani, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake, na tuwe katika mustawa uliokuwa mzuri kabisa biidhnillah wa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Nasema Wahab ibn Munabbahi anasema an ya'khudha sab'a waraqati min sidri akhdari, ni mwanadamu inachotakiwa achukue majani saba yaliyotokana na mkunazi, lakini yawe ni majani mabichi, kwa maana majani ya rangi ya kijani. Baada ya kuyachukua hayo majani ya aina saba, unayafanyaje? Fayaduquhu baina hajarain, atayasaga mtu, atayaponda yale majani kwa kutumia mawe, yani baina alhajarain, atayasaga kwa kutumia mawe. Thumma yadribuhu bilmai, kisha kadhalika atamwagia, ataweka maji, kwa maana baada ya kuyaponda kwa mawe atachukua na kuweka katika chombo, kisha atamimina maji ndani yake. Wayaqra'u ayatal kursi, na atasoma ayatul kursi wal qawaqil, na atasoma sura zinazoitwa qawaqil katika Qur'an. Sura qawaqil katika Qur'ani ni sura tano zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya tunahitaji kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Tunaposema utasomea Ayatul Kursi, alafu kadhalika wal qawaqil, utasoma na suratul Qawaqil. Tunaposema qawaqil maana yake ni sura tano, kwa maana ni sura zinazoanzia na qul, kwa maana qul uhiya, kwa maana qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas na qul ya ayyuhal kafirun. Hizi ndio zinaitwa alqawaqil katika Qur'an. Sasa baada ya kusomea katika hali ya namna hii, thumma yahsu minhu thalatha hasawat, kisha mtu atayachukua maji yale kwa kutumia mkono wake mwenyewe, kwa maana atayachukua gao mmoja kisha atakunywa, lakini inatakiwa afanye hivyo mara tatu. Thumma yaghtasil bihi, kisha atachukua baadhi ya yale yaliyobakia ataoga. Fa innahu yadhhabu anhu kullu ma bihi, kisha yatamwondokea kila yaliyomsibu katika masala ya sihri, kwa maana katika maradhi na mashaka mazima ya uchawi.
Naam.
Lakini anasema nini Wahb ibn Munabbahi al-Yamani? Anasema wa huwa jayyid lirajuli idha hubisa an ahlihi. Lakini hii utaratibu huu na mazingira haya na maelekezo haya aliyoeleza mwanachuoni Ibn Hajar, anasema utaratibu huu ni mzuri sana kwa wale wanamume ambao wamefungwa kwa kushindwa kuliendea tendo la ndoa wanapokuwa na wake zao. Utaratibu huu ni mzuri. Kuna mtu kafungwa ndio anaweza akatumia madawa ya kutengeneza nguvu za mwanamume, lakini inashindikana kwa sababu inawezekana amefungwa. Kwa mujibu wa mwanachuoni Ibn Hajar katika Fathul Bari, anaeleza katika hali ya ufasaha ya kwamba utaratibu huu hauendi kwa uchawi wa mtu aliolishwa vitu, la, hauendi kwa uchawi wa mtu ambaye uchawi wake umekaa katika tumbo lake, la, bali utaratibu huu anasema huwa jayyid lirajuli idha hubisa an ahlihi, ni utaratibu bora kwa mtu aliyofanyiwa uchawi wa kufungwa kutoweza kuliendea tendo la ndoa anapokuwa na mke wake katika mazingira kama haya. Kwa hiyo pasipatikane mtu akatumia utaratibu huu eti kwa maana anamzingua na kumuondoshea mtu uchawi uliokaa katika sehemu ya kifua chake. Si kweli. Utaratibu huu ni kwa mtu ambaye aliyofungwa hasa katika swala la kuliendea tendo la ndoa anapokuwa na mke wake katika mazingira kama haya. Soma katika Fathul Bari mujallad wa 10, nenda katika ukurasa wa 233, utaweza kuzibaini habari hizi katika hali ya ufasaha wa hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Hii ni sidri ambayo sidri hii kwa maana mkunazi huu utakwenda kuungana na dawa za aina mbili ambao wenyewe utakuwa watatu na kuzalika kitu kinachoitwa ibtalu sihri, kwa maana kubatilisha na kuondosha masala ya sihri ya uchawi na mazonge katika miili na afya zetu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Hii inakwenda kufanyika biidhnillah tabaraka wa taala pale katika kituo chetu kinachopatikana Chamazi Magengeni biidhnillah, siku ya Jumamosi asubuhi mapema kuanzia majira saa 1 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana biidhnillah, kwa hurma na utukufu wake Allah, ambapo itatanguliwa na dua kubwa na Allah tabaraka wa taala atakwenda kutunusuru na kutuondoshea mazonge na mashaka hayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Hunaka asidru ilajun lirajuli almahbusi an jimai zawjatihi. Na hapa nataka nieleze ya kwamba mkunazi unaweza kutumika kama matibabu yaliyokuwa bora kabisa kwa mtu ambaye aliyefungwa kutoshinda na kushindwa kuliendea suala lile la ndoa pale anapokuwa na mke wake. Sidri ina uwezo wa kutumika kama ni matibabu na ponyo iliyokuwa mujarrab kwa watu wenye mashakili kama haya katika mazingira kama haya. Haya tunayapata wapi? Dhakara samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz. Haya ameeleza mwanachuoni samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah. Bwana mkubwa huyu anasema anna ilaja sihri, ya kwamba matibabu ya uchawi baada uquhi, baada ya kuwa tayari amekushamzonga mwanadamu, yameshampata mwanadamu, wa huwa ilaju nafi'un biidhnillah lirajulin, nayo ni tiba na ni matibabu yenye manfaa ya hali ya aina yake, ni matibabu yenye utendaji wa hali ya aina yake kwa nani? Lirajuli, kwa mwanamume, idha hubisa an jimai ahlihi, pale anapofungwa akashindwa kuliendea tendo la ndoa pale anapokuwa na mke wake katika hali kama hizo. Kumbe hapa kuna vitu vya msingi sana tunajifunza kwa mujibu wa aqwalul ulama, kauli za hawa wanavyuoni, ya kwamba kumbe masala ya uchawi ambao unaweza kuondoshwa kupitia mkunazi, tena katika utaratibu huu tunaoeleza hapa, ni katika hali ambazo inaweza kumnusuru mwanadamu ambaye aliyofungwa akashindwa kuliendea suala hili, kwa maana kushindwa kukiendea kile chakula cha usiku pale anapokuwa na mke wake katika mazingira aina moja au nyingine. An yakhudha sab'a waraqatin. Naye bwana mkubwa huyu ambaye si mwingine ni Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, naye anarejea kama alivyosema Ibn Hajar, anarejea naye kama alivyosema Ibn Battal, anarejea kama alivyosema mwanachuoni Wahbu Ibn Munabbahi al-Yamani. Anasema vile vile uchukue majani 7 mina sidri al-akhdar, ya mkunazi ulio mbichi, yani usiwe umekauka, uwe mbichi.
Fayaduquha bihajarin au nahwihi, atauponda kwa jiwe au mfano wa hayo. Wayajaluha fi ina'in wayusibu alayhi min almai ma yakfihi lilghusli. Anasema kisha akishaweka katika chombo atamimina maji kwa kiwango cha maji ambayo yanayotosha kwa huyu mwanadamu kuweza kuoga mwili mzima. Lakini wayaqra'u fiha ayatul kursi, na atasomea ayatul kursi kabla ya kwenda kuyaoga. Sikiliza maneno haya. Hapa ndipo nataka tumuone vizuri kabisa mwanachuoni Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz namna alivyoeleza haya kwa ufasaha na namna ambavyo tunavyoweza kunusurika, na hasa tunapochanganya mkunazi pamoja na hulba pamoja na kitu kinachoitwa khardali, vikiwa pamoja vinatengeneza ponyo ya hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Yeye akasema sasa unasomea sura zifuatazo. Kisha baada ya kusoma Ayatul Kursi kwa mujibu wa mwanachuoni Ibn Baz, yeye anasema utasomea pia Suratul Kafirun, kwa maana qul ya ayyuhal kafirun. Kisha baada hapo utasomea qul huwallah. Kisha baada hapo utasomea qul a'udhu birabbil falaq. Kisha baada hapo utasomea qul a'udhu birabbin nas. Alafu kisha baada hapo utasoma ayatu sihri fi suratil A'raf, utasoma aya zinazoondosha mashaka na mazonge ya uchawi zinazopatikana katika suratul A'raf, nazo ni kama ifuatazo. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa auhaina ila Musa an alqi asaka faidha hiya talqaf ma yafikun fawaqaa alhaqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin. Haya utapata hizi aya ni katika suratul A'raf katika aya ya 117 na mpaka aya 119. Haya ni utaratibu anaoeleza bwana mkubwa Ibn Baz baada ya kuchanganya ya kuweka ule mkunazi katika mazingira kama haya. Kisha baada ya hapo unasomea aya, unasomea sura hizo pamoja na aya hizi. Waqala fir'auna utuni, lakini kadhalika akasema wal ayat fi surati Yunus, na aya zingine za kubatilisha sihri, uchawi zinazopatikana katika surati Yunus, nazo ni kama ifuatayo. Allah tabarak wa taala anasema waqala fir'aunu utuni bikulli sahirin alim falamma jaa as-sahratu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. Pia utasomea katika maji haya ambayo ndani yake yana mkunazi, lakini kwa lengo la kufungua mafundo ya mtu aliyofungwa katika sala la kushindwa kuliendea tendo la ndoa. Huu mkunazi kwa mazingira haya hautumiki kwa mtu ambaye labda ana uchawi, yani ile sihrul mashrub au sihrul maakul, labda uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Hii haitumiki katika mazingira haya, isipokuwa zipo taratibu zake baada ya kuchanganywa. Tutakuja kuona hapo kwa mujibu wa ulama katika mazingira kama haya. Ndio maana tukasema sio kila anayejua mkunazi unatibu uchawi basi anafata utaratibu ulio sahihi, sivyo katika mazingira kama haya. Ndio maana tuna maana maalum ya kujifunza na kujua na kufahamu na kufanya mambo ala basiratin wa ilmin, kwa uoni na ilmu ya kutosha, sio kubabaisha babaisha, sio kufanya fanya vitu tu ili mradi tayari mtu anajua mkunazi katika mazingira kama haya. Cha msingi ni kufuata taratibu hizi, mambo yatakwenda vizuri biidhnillahi alkarim. Lakini kadhalika wal ayatu fi surati Taha, kadhalika akasema bwana mkubwa huyu ambaye si mwingine ni mwanachuoni Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, akasema pia isomewe aya zinazopatikana katika suratu Taha. Akasema aya hizo ni kama ifuatayo: qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la walqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. Kadhalika ni aya ambazo nasomea katika mkunazi, lakini yote haya ni kwa ajili ya kumfungua mwanamume aliyofungwa akashindwa kuliendea sala lile katika sala zima la chakula cha usiku.
Naam.
Lakini akasema wa baada qiraati ma dhukira fil ma, baada ya kuwa tayari ishasomewa yale ambayo aya zote zilizotajwa na sura tulizozielekeza, umesomea katika maji yenye mkunazi, katika mazingira kama yashrab minhu thalatha marat, atakuwa anakunywa mtu mara tatu. Wayaghtasil bilbaqi, lakini kadhalika vile vile atakuwa akioga yale yaliyobakia. Wabidhalika yazulu da insha Allah tabaraka wa taala. Kwa utaratibu huo mazonge na ile kufungwa kushindwa kuliendea tendo lile yatamuondokea huyu mwanadamu. Kwa hiyo tumwambie biidhnillah, yoyote yule ambaye pia amesibiwa na hatari na mashaka, akajikuta yeye anapotaka kuwa na mke wake ni shida, haiwezekani, inakuwa dhiki, mazonge ya hali akadha wakadha, labda kashatumia madawa mengi ambayo labda ya kumrejeshea nguvu, kumbe inawezekana mtu huyu tayari amesibiwa na amefungwa na mazonge ya kisihri ya kichawi. Tunakwambia katika mjumuiko wa vitu vya aina tatu ambayo tunakwenda kupata siku ya Jumamosi pale katika kituo chetu kinachopatikana Chamanzi Magengeni. Fanya haraka uweze kujipatia, uweze kuhudhuria na kuweza kujipatia mjumuiko huu. Naamini kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala utakwenda kuacha ukiwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa.
Sheikh Yusuf wa Diwani, Sheikh Yusuf wa Diwani, wallahi kidogo niwaambie kwa niaba ya wasikilizaji kwamba kumbe utaratibu tu wenyewe namna ulivyo tayari ni matibabu, kwamba si kwamba kila kile ambacho utaambiwa ni dawa basi kwamba ukafuata kuwa ni dawa, ukurupukie tu kwamba umeambiwa kwamba kuna dua ya tende basi ukajua tende ndio hiyo dua ya tende.
Naam, naam. Naam. Sahihi kabisa. Naam. Ukurupukie. Naam. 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 Naam.
Kuna dua rasmi, ziko namna rasmi kutumia hiyo tende yenyewe.
Naam. Sahihi kabisa.
Basi nadhani mimi kwa niaba ya wasikilizaji nilikuwa miongoni katika au mbugira mbugira ambao hatuelewi.
Naam.
Mimi nilikuwa najua mkunazi kwamba ni kitu ambacho kinaondosha uchawi, ima umerishwa au umekula au kunyweshwa au umewekewa katika nyumba, unaambiwa kasage mkunazi kamwagie.
Subhanallah. Naam. Naam. Naam.
Sasa leo hapa wallahi kwamba umenifundisha kitu kikubwa sana, na niseme kwa niaba ya wasikilizaji wenzangu kwamba kiukweli swala kufuata jambo kwa kukurupuka tu kimbugira mbugira hakuna.
Naam. Hakika.
Nakumbuka kuna kauli moja anasema sasa hivi sana, usiwe mtu mwenye kukariri, badilika, acha mazoea.
Naam. Sahihi kabisa. Sahihi. Hakika.
Naam.
Ni Sheikh Yusuf na Makate huyo, Wajina.
Naam. Aywa.
Na kikubwa ambacho pia ameweza kukizungumza Sheikh Yusuf na Makate kuhusiana na ile kukurupuka katika swala zima la matibabu bila kufuata taratibu, kwa sababu nina imani kuwa kila kitu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuelekeza, lakini sio wote ambao tutakuwa tuna ufahamu, lakini pia tumepewa makarama na ujuzi wa kuweza kuvifikisha na kuweza kuvitumia kwa uzuri.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Lakini miongoni mwa wachache au wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawajalia ujuzi, lakini pia na makarama ya kuweza kutengeneza na kuweza kutumia kile ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha, basi Sheikh Yusuf Diwani ameweza kutuandalia dawa hiyo kwa uzuri kabisa, na ni mujarrab kwa matatizo ya kichawi, lakini mazonge mazonge kama mwenyewe anavyotaja, anavyopenda kuita, kwa sababu ni vingi.
Sahih.
Kwa hiyo
Naam.
Naam.
ukitaja kimazonge mazonge ndio
Mengi
Sahih.
utayaona, ile itakuwa
mengi.
Naam.
umeyakusanya yote, ni matatizo matatizo yale.
Naam.
Sababu ukizungumzia mazonge ni kuwa mtu anasumbuliwa, inawezekana kwenye kichwa, kwenye tumbo, kwenye mwili, sehemu zingine zote.
Kwenye tumbo, mgongo, kiuno. Naam.
Naam.
Lakini tu nikukumbushe kitu kimoja, kuwa dawa hiyo itaweza kutolewa siku ya Jumamosi tu.
Naam.
Yaani ni siku ya Jumamosi, ni katika kituo cha dua ambacho kipo pale Chamanzi Magengeni.
Chamanzi Magengeni. Sahih.
Ukifika pale, kwa wale watu ambao wanataka kwenda, ukifika Mbagala rangi tatu, wanachukua gari ambazo zinaenda Kisemvule zile,
Naam. Naam.
Naam. Au mbande.
au Mbande. Ukipanda
Naam.
Sahih.
gari zile basi unashuka Chamanzi
Chamanzi Magengeni.
Chamazi Magenge.
Magengeni. Ukifika pale wapo madereva pikipiki pale, ukimwambia bana nipeleke kwa Sheikh Yusuf Diwani, basi moja kwa moja utaweza kufika.
Sahih. Naam.
Lakini kikubwa zaidi, unawezekana ukafika pale bado ukawa unatatizika.
Sahih.
Naam.
Nambari za mawasiliano za kuweza kumpigia Sheikh Yusuf Diwani ni 0712 31 62 22, 0712 31 62 22.
Sahih. Naam. Naam akhui, mimi niendelee kidogo hapa katika
Ndio.
Naam.
kutazama maneno ya bwana mkubwa huyu, bwana mkubwa mwanachuoni huyu Samahat Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz.
Tayib.
Yeye anasema wa baada qiraati ma dhukira fil ma, baada ya kusomea haya hizi aya pamoja na sura ambayo tumezitaja katika maji ambayo ndani yake yana mkunazi, kisha mtu atakunywa takriban mara tatu, wayaghtasil bilbaqi, na ataoga yale yaliyobakia.
Naam.
Wabidhalik, Pakifanyika taratibu hizi, yazulu dau insha Allah tabaraka wa taala, ili haya maradhi ya kumfunga mwanamume kutoliendea tendo lile la ndoa na mke wake yataondoka kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Na akasema hii inatakiwa atumie mara mbili mpaka mara tatu au akthar au zaid, fala basa hatta yazula da, si vibaya mpaka matatizo haya yaweze kuondoka. Ukisoma katika Majmuu al-Fatawa ya cha Sheikh Abdul Aziz ibn Baz utayaona haya katika hali ya ufasaha uliokuwa mkubwa. Nenda katika Majmuu al-Fatawa cha Sheikh Abdul Aziz ibn Baz utaona mambo haya katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini kadhalika yaqulu fadilatu Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman Jibrin, kadhalika amesema mwanachuoni bwana mkubwa Jibrini naye hafidhahullah, wakadha naye anasema taratibu hizi ambazo tumezieleza hapa. Anasema raqitu ala baadhi al-aqaribi au al-ahbab, nimewafanyia visomo hivi vilivyoelezwa hapa baadhi ya watu wa karibu yangu na vipenzi vyangu, alladhina hubisu an nisaihim, ambao waliofungwa wakawa wanashindwa kuliendea tendo lile la ndoa na wake zao, bima dhakarahu Ibn Kathir, kama alivyotaja bwana mkubwa Ibn Kathir fi warakati sidri, katika majani yale mkunazi, wa qiraati alayati alladhi dhakaraha, na kuzisoma aya ambazo amezitaja huyu mwanachuoni, fawaqaa shifau biidhnillah, bas Allah tabaraka wa taala akajalia ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sasa hapa tusiwe na mazoea tu kwamba mkunazi unatibu sihri biakmali, unatibu uchawi kwa ukamilifu wa kumbe mkunazi mmoja katika vitu ambavyo vinavyofanya ni kutazama aina gani ya uchawi uliomsibu huyu mwanadamu, ndio inafanya katika mazingira ya hali za namna hiyo. Soma katika Sawaiqul Mursala fi Tasadda lilmash'udhina was-sahara, kitabu hicho kilichoandikwa na mwanachuoni Fadilat Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman Jibrin, ameeleza kwa ufasaha. Nenda katika sahifa ukurasa wa 606 utakuta kwa ufasaha sana katika haya ambayo tunazungumza, si vitu ambavyo tunavyobabaisha babaisha. Na wala pasitokee mtu akahisi labda jambo hili anaambiwa mtu fulani, hapana, bali tunanukuu maneno ya wanavyuoni katika hali za namna hiyo.
Na kuna kitu kimoja hapo Sheikh Yusuf Diwani kwamba katika kuelimisha kuna maneno ambayo yapo na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, qul haqun walau kana murra. Kwa hiyo wakati mwingine unahitajika uzungumze lile jambo ijapokuwa linaumiza, lakini ndio ponyo, ndio tiba.
Inshallah Allah atufanyie sahali.
Allahumma amin.
Nasema alaman bi anna istikhdama ma'i sidri bil kayfiyati al mushari ilayha khasatan fi ilaji al marbut an ahlihi qad afada faidatan adhima bifadli Allah azza wa jalla. Anasema Jibrin, alaman, kwa kufahamika, bi anna istikhdama ma'i sidri bil kayfiyya, mtu anapoyatumia maji ambayo ndani yake yana mkunazi kwa utaratibu sahihi, bil kaifia, kwa utaratibu sahihi, almushari ilaiha, yani tena kwa utaratibu sahihi ulioelekezwa, khasatan, tena maalumu mno, fi ilaji almarbuti an ahlihi, kwa kumtibia mtu aliyefungwa akashindwa kuliendea tendo la ndoa akiwa na mkewe. Ndio utaona anajisi hamu, akitaka kuanza tu jambo lile, khalas, uwezekano unakuwa uwezekano. Kumbe wakati mwingine ni mtu amefungwa, kashafanywa uchawi, amerogwa katika mazingira kama haya. Kad afada faidatan adhima, anasema mwanachuoni bwana mkubwa Jibrin, hili jambo limeleta faida kubwa kabisa bifadlillahi azza wa jal, kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala. Wa kathiru minal mualijin, akasema na matabibu wengi ambao wamekuwa wakifanya katika utaratibu huu walioeleza wanachuoni hawa, ya'lam hadhihi alhaqiqa, wanafahamu ukweli wa tunachokizungumza, wanafahamu ukweli wa hiki tunachokisema. Wa hadha la yani iktisar alfaidati almarjuwa ala hadha aljanib fahasbu, yumkinu an yustakhdam lilmasru'i walma'yun walmashhur bishaklin am. Unaona hapa sasa ndipo nataka ndugu yangu msikilizaji kuwa makini sasa katika jambo hapa. Sasa ndipo wengi tunapopotea katika taratibu za matumizi ya mkunazi. Sikiliza mambo haya. Anasema mwanachuoni, wa hadha la yani, katika kulielezea swala la kumfungua mtu aliyofungwa haimaanishi iktisara alfaida, ya kwamba faida ya mkunazi inaishia hapo tu.
Yeye anasema hivyo. Sikiliza maneno haya. Tena almarjua inatarajiwa ala hadha aljanib, katika upande huu. Fahasbu, kwamba kuishia hapo tu, bali anasema fayumkinu an yustakhdama lilmasru'i, inawezekana mkunazi ukatumika kwa mtu mwenye tatizo la sari'i. Sari'i ni yule ambaye anayepandisha pandisha mashetani mara kwa mara. Yani mkunazi unawezekana ukatumika. Lakini wal ma'yun, na yule mtu ambaye tayari kaisha pata madhara ya vijicho. Kuna watu tayari wameshamhusudu kwa vijicho, basi akawa anajikuta ni mtu ambaye mambo yake hayaendi, anaharibikiwa, kila anachoshika yeye sicho, kila anachofanya yeye sicho. Katika mazingira kama haya, huyu anaitwa ma'yun. Lakini wal mashur, na aliyorogwa kadhalika, mkunazi una uwezo wa kufanya hayo. Lakini swali la msingi, katika mazingira ya aina gani? Je, ni haya ambayo tunayoyataja ambao wengi ndio tunafanya utaratibu huu, au ni lazima iambatane na vitu vingine? Hapo sasa ndio nataka twende tukaone ulama wanasemaje katika mazingira haya, ili mimi na wewe ndugu yangu tuweze kupata ponyo biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, mkunazi imegawanyika mara 40. Hii mikunazi tunaifahamu sisi imegawanyika mara 40. Miti ya mikunazi imegawanyika mara 40.
Naam.
Shajaratu sidri wa hiya fasilatun min ailati nabqiya wa aqrab ma takun lishajarati alinab wa tuaddu almanatiq alarabiyya wa hawd alabyad almutawassit huwa mawtinuha alasli, walakin yumkin zara'atuha fi ayi mintaqa bisharti tawafur aljawi almu'tadil ba'id an as-saqi'. Wa 'urifat shajaratu as-sidri mundhu alqadim 'inda al-arab حيث أنها تستخدم في علاج العديد من الأمراض والحالات الصحية الطفيفة. والجدير بالذكر بأن معظم أجزاء شجرة السدر من أوراق ثمار وأزهار يمكن بتناولها واستخدامها للعلاج. Hapa sasa ndugu zangu, kwa kweli haya mambo ni muhimu sana na yamekaa kimaarifa sana sana sana. Mkunazi imegawanyika mara 40. Na ipo mikunazi ambayo ni sumu inayoua, na ipo mikunazi ambayo ni tiba inayoponya. Sasa haya yote lazima tuweze kuyafahamu, tusije ukakimbilia chenye sumu ukaleta madhara. Kwa hiyo lazima uwe katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Sasa utajuaje kwamba huu ndio wenye dawa na huu ni wenye sumu? Mfano mdogo, siku moja nilikuwa nikijaribu kutoa mfano. Unaona majani ya mwembe, mwembe huu mwembe tunaouona, majani ya mwembe yale laini sana ni dawa na yana uwezo wa kutibu UTI kwa muda mfupi sana. Laini sana yale. Lakini yale yale majani ya mwembe yakikomaa yanakuwa sumu, tena sumu mbaya sana. Inaweza kudhuru. Kwa hiyo lazima ifikie mahala tunapofanya masala ya tibi, wallahi inatakiwa twende dipu sana katika yale tunayoyafanya yawe katika hali iliyokuwa sawa sawa. Ndio maana Mtume akasema mtu akijifanya tabib alafu akadhuru watu kwa yale anayoyafanya, ana dhamana kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo lazima twende tufanye yale ambayo tunayafahamu.
Tayib.
Sasa nitakwenda kwa haraka haraka katika kutazama baadhi ya fawaid, faida zinazopatikana katika sidri, kwa maana katika huu mkunazi. Mkunazi ndugu zangu, pamoja na kwamba unaweza kutibu maradhi ya sihri hasa kwa waliofungwa, lakini pia unaweza kuondosha matatizo ya mtu anayepandisha pandisha mashetani ukiambatana na baadhi ya dawa zingine, sio peke yake. Wakati huo unatoka kuwa mkunazi peke yake, unakwenda kuambatana na khardali, unakwenda kuambatana na hulba kwa mujibu wa ulama. Nami nitanukuu maneno yao na nitakuelekeza ndugu yangu msikilizaji, marajii zake unazipata wapi, utakwenda kurejea wapi, ili haya tunayoyafanya tunayoyasema, ili yawe katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah tabaraka wa taala. Abraz fawaid waraqi sidri. Kwanza twende kwa haraka haraka, yani faida za wazi, faida za haraka za majani ya mkunazi, faida za haraka haraka zinakuwaje? Aljihazu alasabi, kwanza Ina nafasi kubwa ya kuweza kumtibia maradhi huyu mwanadamu, hasa maradhi tunaita jihazul asabi, maana yake system nzima ya masala ya nerves au mishipa ya fahamu au mishipa ambayo inayopeleka taarifa katika mwili wa mwanadamu. Wapo baadhi ya watu wana vitu vinavyoitwa wakhzatin, kuwa na ganzi katika baadhi ya sehemu za miili yao, lakini kumbe sidri inapoambatana na khardali, inapokusanyika na khardali, lakini ikaambatana na hulba, ina uwezo wa kuondosha zile wakhzatin fil jasad, ganzi katika sehemu fulani za mwili wa huyu mwanadamu. Kwa nini tunasema tahtawi awraqu sidri ala majmu'atin min almurakibati alkimiawiya? Tafiti zilizofanyika zimebaini ya kwamba majani ya mkunazi yamehifadhi kiwango kikubwa cha zile vitu vinavyoitwa murakibatun kimiawia. Tusema murakibatu kimiawia, maana yake tunakusudia baadhi ya vitu ambavyo, yani chemicals ambazo zinapoungana zenyewe kwa zenyewe, allati ta'malu ala tahsini ala amali al-a'sab, ambazo zina nafasi nzuri kabisa ya kusaidia utendaji wa misuli pamoja na mishipa kuwa katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini kadhalika musaadatuha fi takhallusi min al-ijhad, lakini kadhalika vile vile ina nafasi kubwa ya kumlinda na kumsaidia mwanadamu kutokana na misuli isiweze kusinyaa, yani awe vizuri katika mambo kadha wa kadha. Basi kadhalika katika majani ya mti wa mkunazi imeonekana kuna vitu vinavyoitwa almurakibatul kimiawia, kwa maana kuna baadhi ya chemicals maalum za aina mbalimbali zinazopatikana ndani ya majani ya mkunazi ambazo zina uwezo wa kutengeneza mishipa kuwa vizuri, lakini hata misuli kuwa katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa mazingira kama haya, basi mwanadamu anaweza kuwa katika mustawa na hali salama biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa kuwa tayari kuna vitu vinavyoitwa almurakibatul kimiawia taamalu ala izalati alqalaqi wa tawattur wa dhaghti nafsi. Kwa mazingira kama haya, basi kadhalika mkunazi unapoambatana na khardali, mkunazi unapoambatana na hulba, una nafasi kubwa kabisa ya kumuondoshea huyu mwanadamu tatizo la kusinyaa kwa misuli, na hali hii kadhalika ina uwezo wa kumnusuru mwanadamu tatizo la kupumua kwa shida, kwa sababu misuli pia tunaita shu'bul hawai, misuli ya hewa au mishipa ya hewa, nayo inaposinyaa inaweza ikamsababisha mwanadamu akawa anapumua kwa shida na kwa tabu katika hali za namna hiyo. Ndio maana tukasema ili upate ponyo ni lazima mkunazi uambatane na khardali, ni lazima mkunazi uambatane na hulba. Vitu vitatu hivi vikiwa pamoja vina uwezo wa kutengeneza murakibati kuwa katika mustawa uliokuwa sawasawa, na kwa mazingira haya inawezekana kumnusuru mwanadamu pamoja na hatari za uchawi wa kufungwa, kushindwa kuliendea tendo lile na mume au na mke. Basi kadhalika vile vile ina nafasi kubwa ya kumuondoshea mwanadamu maradhi ya misuli, na hivyo kumfanya mwanadamu kutosababisha kusinyaa kwa misuli. Kwa hali namna hiyo, watusaidu ala istirkhai wadukhul bin naum. Kwa hali hiyo inaweza kumfanya mwanadamu mwili wake akauhisi kwamba mwili umekuwa vizuri kabisa, na vile vile hata kulala kwake akalala salama, akalala vizuri, akalala kwa hali ambayo ilikuwa nzuri, kwa amani. Kwa hiyo wapo watu mtu analala na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia usingizi ni starehe, eti yeye analala alafu anaamka amechoka kupita kiasi. Kuna mashaka katika mwili wako. Inawezekana wakati mwingine sio tu unapelekwa kwenda kulimishwa labda na wachawi, sio tu unakwenda kufanyishwa kazi na wachawi, la, bali wakati mwingine ni kwa sababu zile murakibatun kimiawia zinakuwa hazipo katika taratibu, ndio unaweza kuona mwili unakuwa katika hali za namna hiyo, mtu anachoka sana. Lakini kwa mjumuiko wa vitu vitatu, mkunazi, sidri, yani sidri ambaye ndio mkunazi, khardali pamoja na hulba, vikiwa pamoja hivi pia vina nafasi kubwa mno ya kuweza kumfanya huyu mwanadamu kuweza kupangilia mfumo wa usingizi wake na mwili wake kuwa ni mwili wenye kupata starehe. Na Allah Tabaraka wa Taala ameyasema haya katika kitabu kitukufu cha Qur'an, amejalia usingizi kuwa ni starehe, waja'alna naumakum Subata. Tumejalia usingizi uwe ni starehe, kwa maana una fresh, yani akili inaanza kufanya kazi zake tena vizuri kwa ufasaha, mwili nao unakuwa na utulivu. Lakini ukijiona unalala unaamka umechoka, una tatizo wewe ndugu yangu. Nini cha kufanya? Insha Allah Jumamosi ya kesho kutwa biidhnillah tabaraka wa taala tukutane Chamazi Magengeni pale kituoni kwetu, tunyanyue mikono tumuombe Allah tabaraka wa taala, lakini ujipatie dawa yako inaitwa Ibtalu Sihri, kwenda kubatilisha, kuondosha athari na mashaka ya kichawi, lakini kadhalika ikiwemo mashakili haya ya baadhi ya maradhi ya kibiology biidhnillah.
Sheikh Yusuf Diwani, Natamani uendelee.
Naam, naam. Naam.
Lakini pia kama utaniruhusu, nikwambie uweke nukta kwa siku ya leo katika mada yetu, kwa sababu naona unajua kile kitu kizuri mara nyingi hata kama kimezungumzwa masaa 10 bado nakiona ni yani
Sahihi. Sahihi. Naam, naam. Sahihi.
kama ndo kinaanza.
Kama ndo kwanza kinaanza.
Ya salam.
Kwa hiyo mimi nikuombe uweke nukta kwa siku ya leo Naye pia msikilizaji tumpatie fursa nzuri kabisa ya kuweza kupiga simu, kuweza kuuliza chochote kile ambacho kinahusu kile ambacho kimeweza kuzungumzwa kwa siku ya leo.
Sahihi. Insha Allah. Naam. Tayib.
Lakini pia kuweza kuulizia juu ya hiyo zawadi ambayo watu wataweza kuipata Katika siku hiyo ya Jumamosi pale Chamazi Magengeni.
Sahihi. Naam. Sahihi.
Kikubwa zaidi msikilizaji, njoo sasa tupigie simu kupitia nambari 0712 31 62 22, 0712 316222. Sheikh Yusuf Diwani.
Naam.
Tukiwa tunasubiria simu hapa, Labda niulize kitu kimoja.
Sahihi. Naam.
Kila kitu huwa kina msimu wake.
Sahihi.
Na kila kitu huwa kina sababu yake.
Naam.
Lakini nitakuja kuuliza kwa nini nilikuwa nakuuliza hivyo.
Sahihi, inshallah.
Haya, kwenye laini, assalamu alaikum. Halo, assalamu alaikum. Halo. Unapokuja tafadhali kumbuka kupunguza sauti ya redio yako. Haya, kwenye laini, assalamu alaikum. Halo. Alhamdulillah, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Juma kutoka Kigamboni, Mtoto Kitangani.
Juma kutoka Kigamboni, karibu sana.
Asante, nimemsikia shehe kwa makini. Nataka kujua hizo dawa zitakapatikana kwa shilingi ngapi?
Sahihi. Insha Allah akhui, hizi zitapatikana kwa sadaka ya shilingi 10,000 insha Allah biidhnillahi alkarim.
Haya, msikilizaji wa Radio Sauti ya Qur'ani, usione tumekatisha simu, inawezekana ni masuala ya mitandao hiyo na nini, lakini fursa bado unayo. Nambari hiyo hiyo ya 0712316222 utaweza kuipiga mara tu baada ya kuweza kumaliza kipindi. Sheikh Yusuf Diwani utaweza kuzungumza naye moja kwa moja. Simu ni nyingi jamani, tujitahidi kuweza kupiga, tusitume message kwa sababu message inakuwa vigumu sana kuweza kuzijibu. Sheikh Yusuf Diwani, nikirudi tena kwa upande wako au kabla ya kwako nirudi kwake Sheikh Yusuf na Makati.
Naam. Naam.
Naam.
Sheikh Yusuf na Makati, kwa dakika moja tu nikupatie fursa ya kuweza kulizungumzia au kuweza kuizungumzia hiyo siku ya Jumamosi.
Naam.
Kwa mtazamo wako, kwa uelewa wako, nini ambacho wataweza kufaidika?
Faida ni kubwa sana kwa sababu kama inavyofahamika masala haya ni ya kiilmu na alhamdulillah rabbil alamin. Mimi napenda kumuita Google Bahari, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, kwamba mzee wa zawadi. Nimekusikia umemwambia mzee wa zawadi kwamba ukisikia zawadi maana yake ni kitu ambacho kinachoenda kukusaidia na ukikifurahia. Kwa hiyo hii ambayo inatoka siku ya Jumamosi, mimi nasema ni maalum sana na ina ujazo wa hali ya juu kiasi ya kwamba hata wewe mwenyewe umekuwa shahidi, umeona hapo kwamba mtu ana hamu sasa kutaka kujua cha pili na cha tatu wakati ndio kwanza jambo linaanza. Sasa hivi ndivyo ilivyo kanuni ya Sheikh Yusuf Diwani. Kwa hiyo kikubwa nachowaambia mimi watu, kila anayepata taarifa hii kwamba aje siku ya Jumamosi pale Chamazi Magengeni kwa Sheikh Yusuf Diwani, na vile vile si kuja tu bali ajitahidi mtu kwa kuwa ameanza leo mapema sana mpaka kutimu siku ya Jumamosi. Kuna masiku hapa yapo katikati hapa kutimia mpaka siku hiyo, manake mtu aweze kujikusanya. Ni swadaka ndogo sana ameweka kwa vitu vizito adhimu vya kielimu katika namna hii, kwamba mtu
Ndio maana ikawa ni zawadi.
Kwamba kuja kuambia kwa swadaka ya shilingi 10,000 ni sawa sawa na bure kwa mtu ambaye Anayethamini jambo katika uthamani wake. Vile vile nilikuwa nataka nikumbushe kitu kimoja kwa wapenzi wasikilizaji wetu kwamba vile vile kwamba katika darasa ambayo Sheikh ametupa siku ya leo, tukimwangalia bwana mkubwa Jibrin, kuna moja katika maneno ambayo ameyasema kwamba mtu anaweza akatumia ile kwa kunywa na kuoga, lakini akasema vile vile si kunywa na kuoga katika masiku mawili au matatu, unaweza ukafanya zaidi na zaidi na zaidi mpaka tatizo likaisha. Maana yake ni kwamba hata wewe unayekuja siku ya Jumamosi kuja kuchukua ibtali sihru, sio ung'ang'ane na kachupa kamoja, hapana. Maana yake uchukue moja, mbili, tatu kwa uwezo ambao Allah tabaraka wa taala atakayekuwezesha.
Sahihi kabisa.
Sheikh Yusuf Diwani, nirudi kwako kwa sababu kuna watu ambao wana matatizo mengi na kusema tunasubiri mpaka Jumamosi pengine ndio tumuone Sheikh Yusuf Diwani. Sisi wengine tunaweza tukafa njiani hapa, au tunaweza tukatatizika njiani, tukapata ajali njiani.
Hakika.
Vipi kwa wale ambao wanataka kukutana na Sheikh Yusuf Diwani? Taratibu hizi siku nyingine hizi katikati hapa taratibu zipoje?
Sahihi.
Lakini neno lako la mwisho kuweza kukamilisha.
Hakika. Ilivyo ni kwamba sisi pale kituoni kwetu tunafanya shughuli siku zote isipokuwa yaumul Jumaa peke yake, lakini siku zingine zote tunafanya shughuli na tunaanza shughuli yetu kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Na tunafanya pale, kuna dua mbalimbali tunazozifanya, lakini kadhalika katika dua hizo tunazifanya ni bure kabisa, hazina gharama. Yani hakuna gharama wala hakuna kiingilio pale katika kituo chetu, ni bure kabisa. Ni wewe kuweza kutoka hapo ulipo kuweza kufika katika kituo chetu. Naam, kwa hiyo ni hivyo tu, siku zote tuko hapo. Maanake unatoka utakwenda mpaka Chamazi Magengeni, ukifika pale usipate shida. Wewe waone wale madereva bodaboda, kwa kuwa ndio mara yako ya kwanza kufika, waone wale madereva bodaboda, waambie nakwenda kwa Sheikh Yusuf Diwani, watakufikisha. Yani yote utakayemwambia utakuwa umefika. Tunafanya shughuli zetu pale kila siku kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 6:30 mchana. Kwa hiyo ukija baada ya saa 6:30 huwezi kukuta mtu, utakuwa tayari ushafunga ofisi katika mazingira kama haya. Na la mwisho tu niwaambie ndugu zangu, jiandaeni. Unajua mtu inawezekana akawa mtu katumia dawa nyingi sana lakini bado hajafikia katika ponyo. Hili halikupelekei we kukata tamaa, kusema labda nimetumia madawa mengi bado nimekata tamaa. Si vizuri, kwa sababu huwezi jua suala la tiba ni sawa sawa na namna ilivyo riziki.
Ndio.
Yaani riziki wewe hujui, unapoamka hujui riziki yako wewe inapatikana kwa nani. Kwa sababu kama ungekuwa unajua, maana yake ungetoka tu moja kwa moja, mimi najua riziki yangu leo ipo kwa Thamarati, ningekuja moja kwa moja kwako. Eh bana, Thamarati mimi nimekuja bana, nataka riziki yangu Mwenyezi Mungu ananiambia ipo kwako. Kwa hiyo nipe mimi nende zangu nikalale nyumbani. Kwa hiyo ingekuwa ni hivyo. Lakini huwezi kujua kama riziki yako ipo kwa nani. Ndio unaweza ukaamka ukaenda Kariakoo labda, au ukaenda Gongo la Mboto, kumbe riziki yako Mwenyezi Mungu alikuandikia siku hiyo iko pale pale nyumba ya pili kutoka nyumbani kwako. Kwa kama ungekuwa unajua, maanake ungekwenda tu kuchukua. Kwa hiyo na masuala ya tiba, inawezekana hii dawa ibtalu sihri ambayo inakuja kutoka siku ya Jumamosi, huenda Mwenyezi Mungu ndo amekadiria kwa kutumia hiyo kwako iwe ndio ondoleo la maradhi na mazonge yako uliokuwa nayo biidhnillahil karim. Kwa cha msingi ni kujitahidi kufika mapema, na ukifika hakikisha kabla ya kukaa onana na wahusika akupatie kabisa ibtali yako, ndipo uweze kukaa, kwa sababu biidhnillah tabaraka taala huenda Allah akajalia ponyo kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Na niseme kesho pia tutakuwa hapa katika kipindi chetu biidhnillahil karim.
inshallah Haya, asante sana. Nilikuwa naye Sheikh Yusuf Diwani akiweza kutupatia somo zuri kabisa msikilizaji, lakini tukiwa tunazungumzia ibtalu sihri, tumeanza kipengele kimoja. Natumai una hamu nzuri kabisa. Kesho muda kama huu pia tutaweza kuungana naye tena kuweza kufahamu hatua ya pili ipoje, hatua ya tatu pia itakuwaje katika siku zinazofuatia. Lakini kumbuka siku ya Jumamosi ni siku ambayo ni muhimu sana kwa watu wa dini zote, matabaka yote, watu wa umri wote tuweze kufika pale. Lakini kando na hiyo dua,
Na mimi niseme kidogo al-akhi, ndugu yangu, ya kwamba niwaombe radhi baadhi ya watu katika Jumamosi iliyopita kulikuwa kuna sintofahamu kidogo. Kwa watu wengi sana walikuja hapa Al-Haramaini.
Maana walikuwa wanapiga simu wengine mpaka unamuona mtu amereact kabisa.
Nilishuhudia.
Lakini tulitoa taarifa kama siku 3-4 zote katika redio. Tunawaambia jamani, imebadilishwa, sio tena Al-Haramaini, ni Chamazi. Kwa hiyo tuwaombe radhi wale ambao tuliwakwaza kwa hilo. Tuwaambie sasa hivi mambo yote yanafanyika Chamazi Magengeni pale kituoni kwetu inshallah.
Haya, asante sana. Chamazi Magengeni, kila jambo litafanyika pale, na siku ya Jumamosi na kila siku kuanzia saa 1 mpaka saa 6 Sheikh Yusuf Diwani anakuwepo pale, lakini na timu nzima kuhakikisha kuwa wale ambao wana matatizo yote ya maradhi yanakuwa yanashughulikiwa pale katika maeneo ya Chamazi Magengeni. Ukifika pale Mbagala rangi tatu, unachukua gari za kwenda Mbande au gari za kwenda Chamazi Kisemvule huko. Ukishuka pale Chamazi Magengeni, chukua pikipiki, mwambie akupeleke kwa Sheikh Yusuf Diwani, moja kwa moja utaweza kufika. Na siku ya Jumamosi ile dawa ya Ibtalu Sihri pia itaweza kutolewa, ni kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Nikupatie nambari ya kuweza kuwasiliana na Sheikh Yusuf Diwani mubashara kuanzia sasa. Ukimpigia ataweza kupokea simu yako. Nambari ni 0712 31 62 22, 0712 31 62 22. Sina la ziada. Ulikuwa nami Mustafa Mwana Ismail, ukiniita mjukuu wa babu pia nakuwa amekaa vizuri kabisa, nikiwa pamoja kabisa na Sheikh Yusuf Diwani akiwa na wajina wake Sheikh Yusuf na Makate. Hadi wakati mwingine, endelea kusikiliza Radio Sauti ya Quran.